Sasa tuelekee katika somo la jioni ya leo. Mwandishi mmoja anayeitwa Charles Spurgeon aliwahi kusema maneno yafuatayo. Aliwahi kusema kwamba you say if I had a little more I should be very satisfied. You make a mistake. If you are not content with what you have, you would not be satisfied if it were doubled. Kama kingekuwa Kiswahili hiki ambacho naenda kutafsiri, alimaanisha hivi: unasema ama unaamini ya kwamba kama ungekuwa nacho kingi pengine ungeridhika. Anasema unakosea, unafanya makosa. Kama hautaridhia ama hautaridhika na kile kidogo ulichonacho leo, hauwezi kuridhika hata kama kingekuwa mara mbili yake. Na huu ndio uhalisia wa maisha ya mwanadamu. Tunatamani sana kuwa na vingi mno, tunashindwa kuthamini kile kidogo tulicho nacho. Na ndio maana tuko busy, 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 busy. Busy na kufanya mambo ya hapa na pale, busy na kupanua biashara, busy, busy. Tunashindwa kuthamini kile kidogo tulicho nacho. Tunashindwa kuthamini kile kidogo tulicho nacho. Tunaishi maisha ambayo yamejaa mambo mengi mno, mambo mengi kweli kweli tunayotaka kuyatimiza katika maisha. Kila mtu ana jambo anatamani kulishughulikia, anapopata bado haridhiki, anatamani kwenda mbali zaidi, anatamani kuongeza, anatamani kuongeza, anatamani kuongeza. Pengine ni elimu. Unapofikia mahali fulani unaona bado ninatamani kwenda mbele zaidi, ninatamani kwenda mbele zaidi. Pengine ni biashara. Unaona bado ninatamani kwenda mbele zaidi, ninatamani kuwa na kingi zaidi, ninatamani kuwa hapa nilipo bado sijapata furaha ya kweli, bado ninatamani kupata kingi zaidi, kingi zaidi. Inawezekana ni jambo fulani. Wanadamu tumekosa kule kutosheka. Tumekosa kutosheka. Na tunaamini kwamba kadiri tunavyopata vingi, kadiri tunavyomiliki vingi, kadiri tunavyoposesi vitu vingi, ndivyo pengine tunaweza kufurahi zaidi. Hatuwezi kufurahi kwa hivi vichache tulivyo navyo, hatuwezi kusema asante kwa hivi vichache tulivyo navyo mpaka pale tutakapopata vingi. Na hivyo kwa sababu dunia hii inaendelea kila leo, mambo mapya yanaendelea kubuniwa kila leo, kwa hiyo bado hatuna muda wa kupumzika. Maana ninapopata hiki bado nina shauku ya kupata na kile, ninapopata kile bado nina shauku ya kupata na hiki. Maana kila kunapokucha maendeleo yanaongezeka, kila kunapokucha kile ulichonacho kinakuwa kimepitwa na wakati, unataka upate kikubwa zaidi. Kwa tunajikuta tuko bize kutafuta furaha ya kupata vitu vingi na kushindwa kuthamini vitu vichache tulivyo navyo. Tunashindwa kuthamini, kujivunia, kufurahia vitu vichache tulivyo navyo. Na wapendwa washiriki wa kanisa la Mzizima pamoja na